Haleluya mtu wa Mungu, haleluya mtu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni neema ya ajabu sana Mungu ametupa, ni upendeleo wa ajabu sana Bwana ametupa, ni utetezi wa namna gani hii Mungu ametupa tena, kutuvukisha kutoka mwaka mwingine kuingia mwaka mwingine. Hakika yeye ni Ebeneza, ametutoa 2021 kutupeleka 2022. Kuna watu ulianza nao safari lakini hawakuweza. We Mungu amekupa neema. Nataka tukafanye jambo moja ya kumfurahisha Mungu. Tumshukuru huyu Baba aliyeketi mahali pa juu, tumwinue huyu Mungu pamoja mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo, maana haikuwa rahisi hakika, mtu wa Mungu, sio kawaida, sio kawaida kabisa, sio jambo jepesi, ni upendeleo wa namna wa ajabu. Amependelea familia yako, amependelea kazi yako, haleluya, amependelea watoto wako, amependelea mke wako, amependelea mme wako. Nani kama sio Baba? Ni yeye. Sasa mwambie Mungu ninakushukuru, mwambie Baba ninasema asante, maana kuna vitu ambavyo umepitia magumu, umepitia marahisi, lakini hakukuacha Baba. Amekuwa pamoja na wewe, amekuwa pamoja na maisha yako, wala hakuacha ukaanguka. Changamoto na furaha yote amekuwa yeye, haleluya, amekushikilia kwa mkono wake, amefanya mambo ya ajabu. Nataka tukamshukuru huyu Baba, maana anafanya mambo bora shaka. Nasikia uwepo wa Mungu mkubwa sana mwaka huu. Nawe sikia uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, maana amefanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haleluya. Nani katenda? Ni Mungu katenda, ni Ebeneza katenda. Mtu wa Mungu, nataka tukamwambie anastahili peke yake Jehova. Oh, ni jambo njema, ni neno njema kumshukuru Mungu na kuliimbia jina lake yeye aketie mahali pa juu. Haleluya. Wacha tukampazie sauti, wacha tukampazie sauti, maana ametenda, maana ametenda, maana ametenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, Mungu wangu na Baba yangu, ninaliinua jina lako Jehova, ninalitukuza jina lako Ebeneza, na kushukuru kwa neema yako, na kushukuru kwa uweza wako, na kushukuru e Bwana kwa matendo yako makuu uliyotenda 2021 hata kututoa na kutuingiza 2022. Umekuwa mkombozi wetu Bwana, umekuwa umetupa upendeleo la ajabu sana, umetupa neema ya ajabu sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza e Bwana, ninakuinua Jehova, moyo wangu na kuadhimisha, moyo wangu na kutukuza Bwana. Naamini wewe ni niko ambaye ni niko, haujawahi kubadilika, haujawahi kugeuka. Marais wanageuka, wafalme wanabadilika, lakini wewe haubadiliki kamwe Jehova. Naamini Mungu kama ulivyotupa nafasi ya kuvuka 2021 e Bwana kwenda 2022 e Bwana, ndivyo utakavyotupa nguvu ya ushindi e Mungu. Kumbuka watoto wao wengine wanajiandaa namna ya kupata ada za kwenda kupeleka watoto zao shule. Baba, watembelee. Wengine wanahitaji kuwa na makampuni makubwa, wengine wanahitaji kuendesha magari, wengine wanahitaji kujenga manyumba, wengine wanahitaji kwenda viwango vya juu vya kiroho katika kukujua wewe Bwana. Gusa Baba, mimina mafuta yako juu yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuinua Baba, nakutukuza, kwa maana kama ni wewe umetupa uzima na afya hata kuvuka 2022, ndivyo wewe utaenda kavyoenda kuachilia utukufu wako na baraka zako. 2022 ikawe ni mwaka wa neema, ikawe ni mwaka wa kupiganiwa e Bwana, ikawe ni mwaka wa kututetea zaidi. Baba, asante kwa neema yako Mungu. Tuweke mbali na magonjwa, tuweke mbali na maonevu ya shetani, tuweke mbali na kila ila za adui, tuweke mbali na kila namna yote ya shetani kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Maana umesema e Bwana, tukutii wewe na tumpinge shetani naye atatukimbia Bwana. Hizi sifa ni za kwako, maana ni wewe unayetenda maajabu Mungu. Tunakukaribia kama ulivyosema, tukukaribia na wewe utatukaribia. 2022 watoto wako tunakukaribia e Bwana, ukatende mambo ya ajabu, ukafanye yale mambo ya ajabu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako likatukuzwe Bwana, ufalme wako uje Bwana, mapenzi yako yakatimizwe Bwana juu yetu e Mungu.
Mungu, kwa maana umesema mawazo unayotuwazia ni mawazo yaliyo mema. Malango yetu yakawe wazi, e Bwana, mchana na usiku yasifungwe, hakuna atakayefunga Bwana, kwa maana umetupa fursa ya kuwa wazima 2022 kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakuinua kwa utukufu wako, gusa watoto wako Bwana, wapeleke viwango vingine, wainue Bwana kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kama ulivyowapa kuona mwaka mpya. Mungu wetu tunakushukuru, Baba yetu tunakuinua, Jehova yetu tunakutukuza, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Pokea sifa Ebeneza, maana unastahili heshima na utukufu. Amen.